Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump watoa mwelekeo utakaofuatwa katika kufungua tena shughuli za kawaida za uchumi. Korea Kusini yasema kwamba huenda kiongozi wa Korea Kaskazini amejitenga kutokana na hofu ya kuambukizwa virusi vya korona na kukanusha uvumi kuhusu afya yake. Na Umoja wa Mataifa waonya viongozi dhidi ya kutumia nguvu kuwakandamiza raia katika kutekeleza amri za kudhibiti maambukizi ya korona. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya. Karibu kwa nusu saa ya habari, makala maalum na uchambuzi wa habari kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kipindi ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Ikulu ya Marekani, White House, imetoa mwelekeo mpya jinsi ya vipimo kubaini walioambukizwa virusi vya korona itakavyofanyika na namna ya kufungua tena shughuli za kawaida hapa Marekani.
45 days ago, many of you joined me in the Rose Garden to launch a new partnership with the private sector to dramatically increase and accelerate America's capacity to test for the coronavirus. We've made.
Mwelekeo huo umetolewa wakati Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba sehemu zote za nchi zipo katika hali nzuri au zinaendelea kuwa vizuri. White House imezindua kile imetaja kama mpango mpana wa kuhakikisha kwamba kuna vipimo vya kutosha dhidi ya virusi vya korona ili kuwezesha kila jimbo kupima angalau asilimia 2.6 ya wakazi kila mwezi. Majimbo ambayo yameathirika zaidi na maambukizi ya virusi hivyo yataongeza idadi ya vipimo mara mbili zaidi. Mpango huo umetolewa huku White House ikipanga kuanza kufungua shughuli za kawaida na kuangazia juhudi za Rais Trump za ujenzi wa uchumi baada ya kuathirika zaidi kutokana na janga la korona. Trump amesema upimaji wa virusi hivyo halitakuwa tatizo kabisa, akiongezea kwamba kuna njaa ya kutaka kufungua tena shughuli za kawaida nchini Marekani.
Thank you very much. Thank you. All parts of the country are either in good shape, getting better, in all cases getting better.
Sehemu zote za nchi zipo katika hali nzuri na au zinaendelea kuwa vizuri.
And we're seeing very little that we're going to look at as a superseded hotspot.
Kwa jumla zipo vizuri. Kuna dalili ndogo sana kwamba maambukizi mapya yanaweza kutokea.
Things are moving along.
Mambo yanaendelea vizuri baada ya hali mbaya sana ambayo tumekumbana nayo.
A horrible situation.
Trump amesema mpango wake utaongoza majimbo jinsi ya kuongeza idadi ya vipimo kujua watu walioambukizwa virusi vya korona na jinsi ya kuwatambua watu waliokaribiana na wagonjwa.
We are continuing to rapidly expand our capacity and confident that we have enough testing to begin reopening and the reopening process.
Amesema kwamba viongozi wa nchi zingine wanampigia simu kila siku kujua anachofanya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, hasa kupima ili kutambua walioambukizwa.
We want to get the country open, and the testing is not going to be a problem at all. In fact, it's going to be one of the great assets that we have. Today, we're
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameeleza masikitiko makubwa kutokana na vifo vya mamia ya watu katika mazingira yasiyoeleweka katika jimbo la Kano kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
I have approved a phased and gradual easing of lockdown measures in FCT, Lagos, and Ogun States effective from Monday, 4th.
Nchini Nigeria, hospitali za kibinafsi ambazo zinatoa tiba kwa zaidi ya nusu ya idadi ya watu katika jimbo hilo zimefungwa. Madereva wa magari ya kubeba mizigo nchini Kenya na kampuni za usafirishaji wamelalamikia hatua ya serikali ya Uganda ya kuwasimamisha mpakani na kuwalazimisha kupokeza mizigo yao kwa madereva wa Uganda. Pendekezo la maafisa wa Uganda ni kutaka madereva wa Uganda kusafirisha mizigo kutoka mpakani hadi mahali inahitajika. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya madereva kadhaa wa Kenya na Tanzania kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya kufanyiwa vipimo mpakani na maafisa wa Uganda. Kuna wasiwasi mkubwa nchini Uganda kwamba licha ya raia wake kulazimishwa kusalia makwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, madereva kutoka Kenya na Tanzania huenda wakasababisha wimbi kubwa la maambukizi ya virusi hivyo hatari Uganda. Waziri msaidizi wa afya Robinah Nabbanja amesema kwamba serikali ya Uganda imeomba kampuni za kusafirisha mizigo kuajiri madereva wa Uganda watakaopokea mizigo kutoka kwa madereva wa Kenya na Tanzania mpakani. Kampuni hizo zimepewa muda wa wiki 3 kutekeleza agizo hilo.
China inawatuhumu wanasiasa wa Marekani kwa kusema uongo kuhusiana na janga la virusi vya korona lililoenea kote duniani baada ya Rais Donald Trump kutishia jana kwamba atadai fidia kutoka China kwa kutosema ukweli kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa huo.
Hapo jana Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba janga lingeweza kuzuiliwa mapema na lisingeenea kote duniani, na hivyo anasema hawana njia nyingine isipokuwa ni kuwawajibisha Wachina. Trump alisema hayo alipokuwa anajibu swali kuhusu tahariri ya hivi karibuni ya gazeti moja la Ujerumani iliyotoa wito kwa China kuilipa Ujerumani fidia dola bilioni 164 kutokana na hasara za kiuchumi baada ya kuzuka kwa janga la corona. Waandamanaji wamejitokeza katika njia za mji wa Tripoli nchini Lebanon, wa pili kwa ukubwa nchini humo, kulalamika dhidi ya hali mbaya ya kiuchumi, wakivunja milango na dirisha za mabenki katika mji huo. Chama cha mabenki kimetangaza kufungwa kwa benki zote huko Tripoli hadi usalama unadumishwa. Kwa siku ya sita hii leo, waandamanaji wamekuwa wakijitokeza upya katika miji mbalimbali ya Lebanon kudai kuondolewa kwa wanasiasa wote wakongwe wanaotuhumiwa kusababisha hali hiyo mbaya ya uchumi kutokana na uzembe na ulaji rushwa uliokathiri. Idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona kote duniani imeongezeka na kupindukia milioni 3 hii leo, huku utabiri wa hali ya uchumi katika nchi mbalimbali unaonekana utakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Uchunguzi mpya uliotolewa jana na chama cha kitaifa cha uchumi wa biashara NABE hapa Marekani unaonyesha kwamba uchumi wa Marekani utashuka sana kufikia kiwango kibaya zaidi kuliko kipindi cha kudumaa uchumi mwanzoni mwa karne iliyopita iliyojulikana kama The Great Depression. Huko Ulaya, serikali za nchi mbalimbali zinatafakari namna ya kufungua tena shughuli za biashara polepole ili kuokoa uchumi wao. Kwa upande wake hapo jana, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus alionya tena kwamba janga hilo liko mbali na kumalizika, akieleza kwamba wanashuhudia kuongezeka kwa maambukizi katika bara la Afrika na Asia. Idadi ya watu waliofariki katika nchi za Afrika kufikia jana imekuwa 1423 na idadi waliofariki duniani ni zaidi ya 200,000 hivi sasa. Na zaidi ya makampuni 20 yanayotayarisha tamasha za maonyesho ya filamu duniani yameungana pamoja ili kuonesha filamu kwa siku 10 mfululizo kupitia ukurasa wa YouTube. Tamasha hilo lilopewa jina la We Are One litawawezesha watu kutizama filamu zote bure kutokana na kufungwa kwa ukumbi wa sinema katika nchi mbalimbali za dunia na kufutiliwa mbali tamasha muhimu za kimataifa kama vile Cannes na Tribeca. Wadhamini wa tamasha hilo, kampuni ya Tribeca na YouTube, walitangaza jana kwamba wataonyesha kila aina ya filamu, lakini ratiba haijatangazwa bado. Ingawa tamasha litakuwa bure, lakini watazamaji wataombwa kutoa msaada na kuchangia kwa ajili ya fuko la dharura maalum la shirika la afya duniani WHO.
Rais wa Rwanda Paul Kagame ameshutumu jeshi la Burundi kwa kuendeleza juhudi za kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akikanusha madai kwamba wanajeshi wa Rwanda wanashika doria katika sehemu hiyo. Maelfu ya wakazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekoseshwa makazi katika mkoa wa Kivu Kusini kufuatia mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea siku chache zilizopita. Wanajeshi wa Rwanda na Burundi wameshutumiwa na mashirika ya ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupigana na makundi ya waasi yanayohasimiana mashariki mwa DRC. Katika kikao na waandishi wa habari kupitia njia ya video, Kagame amesema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali na wafuatiliaji hawaangazii yanayoendelea mashariki mwa DRC, lakini wanataka tu kuona wanajeshi wa Rwanda wakiwa huko. Kagame amesema kwamba ripoti za ujasusi wa serikali yake zimebaini kwamba wanajeshi wa Burundi wanashika doria katika sehemu hiyo, akisisitiza kwamba hakuna mwanajeshi yoyote wa Rwanda anahusika katika mapigano hayo, akiongezea kwamba hata serikali ya DRC inajua hilo. Msemaji wa rais wa Burundi Claude Karerwa amekanusha madai ya Kagame kwamba wanajeshi wa Burundi wanafanya doria mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa imeonya viongozi katika nchi mbalimbali dhidi ya kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya raia wake wakati huu wa janga la virusi vya korona. Shirika hilo limehimiza serikali mbalimbali kuelewa kwamba hatari iliyopo ni virusi vya korona na wala sio watu wake. Afrika Kusini, Kenya, Uganda na Rwanda ni miongoni mwa nchi ambazo maafisa wa usalama wameripotiwa kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya raia wakati wa utekelezaji wa amri Zilizochukuliwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za kibinadamu Michelle Bachelet amesema nchi hazistahili kutumia janga la korona kama silaha dhidi ya wapinzani wa serikali na kudhibiti watu. Amesema kwamba haikubaliwi kwa maafisa wa usalama kuwapiga watu risasi, kuwazuilia wala kuwadhulumu wakati wanatafuta jinsi ya kujikimu kimaisha, akiongezea kwamba hatua hizo ni kinyume cha sheria na hazikubaliki kabisa. Amesema zaidi ya watu 17,000 wamekamatwa nchini Afrika Kusini kutokana na amri zilizowekwa kukabiliana na janga la virusi vya korona. Mashirika 27 ya kutetea haki za kibinadamu nchini Kenya yameandikia serikali yakitaka maafisa wa usalama kukoma mara moja kuwaadhibu watu wanaovunja masharti ya watu kukaa nyumbani baada ya saa 1 jioni na kuwalazimisha kukaa karantini. Adhana ni muhimu sana katika dini ya Kiislamu ikiwa inatumika kuwaita Waislamu kwa ajili ya kusali. Kinyume na ilivyo katika nchi zenye idadi kubwa ya Waislamu ambapo vyombo vya kupaza sauti hutumika. Nchini Marekani, Waislamu wanastahili kuwepo ndani ya misikiti ndipo wasikie adhana. Katika jimbo la Minnesota ambapo shughuli za kawaida zimesitishwa kutokana na janga la korona, viongozi wa jimbo hilo na wa kidini wamekubaliana kutumia vipaza sauti kuwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kuswali wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Allahu Akbar, Allah.
Wakazi wa Minneapolis wamekuwa na hisia tofauti baada ya kusikia kuwa adhana kwa njia ya vipaza sauti itatumika katika msikiti wa Minnesota wakati ambapo Waislamu wanabaki nyumbani na kusali katika kipindi hiki cha janga la korona. Hatua hii ya adhana kutoka juu ya msikiti na sauti kuwafikia watu wengi zaidi inaaminika kuwa ya kwanza katika mojawapo ya miji mikuu ya Marekani baada ya meya wa Minneapolis Jacob Frey kuidhinisha mahsusi wakati huu wa Ramadhan katika msikiti wa Dar al Hijra Cedar Riverside. Msikiti huo umefungwa kutokana na janga la korona, waumini wanatakiwa kusali majumbani mwao. Kwa baadhi ya waumini wa Kiislamu kama Abi Samad Ibrahim anayeishi karibu na msikiti huo, hatua hiyo itamfanya ajihisi kama yupo msikitini japo haruhusiwi kuingia msikitini kwa sasa. Ibrahim amesema alifurahia sana aliposikia sauti hiyo akiwa nyumbani kwake.
Aadaam kor loo aadaamahayo.
Hii ni mara ya kwanza nasikia hadharani ya kutuita kwenda msikitini kusali. Sijawahi kusikia tangu nianze kuishi Marekani. Nilijihisi vizuri sana na nilipoanza kusikia sauti hiyo kutoka msikitini, nilianza kububujikwa na machozi kutokana na furaha.
Baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wanaoishi karibu au wilaya karibu na Minneapolis wanaotembelea msikiti huo kusikiliza adhana.
Last night on the news, I heard that this would be happening.
Nilisikia taarifa hii katika vyombo vya habari jana usiku. Walisema hili litaendelea mwezi huu wa Ramadhan. Sijawahi kusikia, lakini nimesikia watu wakisema ni sauti nzuri, kwa hivyo nimechukua mwanangu ili tuje tusikilize. Nadhani ni sauti nzuri na inayovutia. Napenda dini nyingine ikiwemo ile ninayoamini. Nadhani dini ya Kiislamu pia ni nzuri na ina watu wazuri sana ambao ni Waislamu. Nina rafiki ambaye ni Muislamu na ningependa kujua zaidi kuhusu Uislamu. Itakuwa vizuri tukirudi tena hapa wakati mwingine.
Meya wa Minneapolis ameambia Sauti ya Amerika kwamba hatua hiyo itatoa fursa na matumaini wakati huu mgumu wa janga la korona na itatoa ujumbe kwamba mji wake una wathamani Waislamu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tunakamilisha dakika 15 za kwanza za Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi, tunarejea na dakika 15 zingine za habari za kuaminika kutoka Sauti ya Amerika.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices
with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Kiongozi wa waasi wanaopigana na wanajeshi wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Libya, Jenerali Khalifa Haftar amejitangaza kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Hatua ya Haftar kujitangaza kuwa kiongozi wa Libya ambayo alifanya kupitia kwa televisheni imekanushwa vikali na kutajwa kama hatua ya mwisho kuchukuliwa na mtu ambaye ameshindwa kabisa. Mshauri wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa GNA Mohammad Al Abdallah amesema Haftar ameonyesha wazi lengo lake la kiimla kwa dunia nzima, akiongezea kwamba hana nia tena ya kufanya mazungumzo yenye lengo la kupata suluhu la kisiasa na demokrasia nchini Libya. Libya imekuwa katika mapigano tangu mwaka 2011 baada ya kupinduliwa kwa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Jeshi la kitaifa la Libya ambalo ni tiifu kwa Jenerali Haftar linadhibiti sehemu za mashariki mwa Libya. Majeshi yake yamekuwa yakijaribu kuteka mji mkuu wa Tripoli na maeneo yaliyo karibu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bila mafanikio. Maafisa wa ngazi ya juu nchini Korea Kusini wamesema kwamba huenda kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amejitenga na kujizuia kuonekana hadharani kutokana na hofu ya kuambukizwa virusi vya korona. Kim Jong-un alikosa kuhudhuria sherehe muhimu ya kitaifa katikati mwa Aprili, huku uvumi ukiendelea kutolewa kuhusu mahali alipo pamoja na hali yake ya afya. Uvumi umekuwa ukienea kumhusu Kim baada ya kukosa kuonekana hadharani Aprili 15 kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa babu yake ambaye alikuwa mwanzilishi wa taifa hilo Kim Il-sung. Hajaonekana hadharani tangu wakati huo. Maafisa wa Korea Kusini wanasisitiza kwamba hawajaona hali yoyote isiyo ya kawaida nchini Korea Kaskazini na kutoa tahadhari kuhusu ripoti kwamba huenda Kim Jong-un anaugua. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba ana taarifa za kutosha kuhusu hali ya afya ya Kim, lakini hawezi kuizungumzia, akisema anamtakia afueni. Wavuvi nchini Cameroon wanavua samaki baharini kwa kutumia mitumbwi ambayo imetengenezwa kwa chupa za plastiki, ikiwa ni mojawapo ya miradi ya kupunguza uchafuzi wa mazingira. Lakini kuna wasiwasi kwamba mitumbwi hiyo inaweza kushindwa kuhimili hali mbaya ya hewa baharini na kusababisha vifo. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Mhandisi Ismail Esome nchini Kamerun anajitahidi kutengeneza mtumbwi wa uvuvi. Yeye na timu yake wanatumia mamia ya chupa za plastiki ambazo zinakusanywa kutoka pwani na maeneo ya mijini. Kamerun inazalisha tani milioni 6 za uchafu kila mwaka, ikiwemo tani 600,000 za uchafu wa plastiki, kwa mujibu wa Wizara ya Mazingira, Hifadhi ya Mali Asili na Maendeleo Endelevu ya Kamerun. Uchafu mwingi wa plastiki hutupwa pwani, kwenye mito na kote mitaani. Esome ameanzisha shirika lisilo la kiserikali Madiba and Nature ambalo linakusanya chupa hizi za plastiki ili kutengeneza mitumbwi kama hii na kuwapa bure wavuvi katika eneo hilo. Wametengeneza mitumbwi 15 hadi hivi sasa, wakipata ufadhili kutokana na michango wanayopokea. Esome anasema lengo ni kuhifadhi mazingira wakati wakizisaidia jamii wenyeji katika maeneo.
Ceci nous permet de collecter environ 3 à 5 tonnes de déchets de PET chaque mois.
Hii inaturuhusu kukusanya kiasi cha tani 3 mpaka 5 za uchafu kila mwezi. Sehemu moja inatumika kutengeneza mitimbwi na nyingine hutumika kutengeneza mapipa ya taka na chupa nyingine zinahifadhiwa.
Donc, une partie est utilisée pour faire des bateaux, une autre partie et d'autres parties bouteilles.
Huwa tunawapatia washirika wetu.
Mvuvi Kamil Dimale amekuwa akitumia mitumbwi ya plastiki kwa takribani mwaka mzima.
Elle est légère et facile pour moi parce qu'il arrive parfois
Ni mwepesi na ni rahisi kuutumia kwa sababu mara nyingine nakwenda peke yangu kuvua. Kwa hivyo naweza kuendesha mtumbwi huu na kuingiza kwenye maji, kuubeba, kuuzungusha bila ya kuhitaji msaada wa mtu yeyote. Hauharibiki kwa urahisi, kwa hivyo ni mzuri kimapato na unadumu. Hamna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba utavunjika na wala hauvuji. Ni madhubuti sana.
Lakini baadhi yao wameelezea wasiwasi kwamba mitumbwi hii huenda isihimili hali mbaya ya hewa na plastiki hatimaye itachakaa kutokana na kutumika sana. George Menye ni mhandisi mwandamizi katika kampuni ya Douala Autonomous Port ambayo inahusika na utawala wa bandari ya Douala.
Il y a encore beaucoup d'améliorations à faire.
Bado kuna maendeleo mazuri kuwa na mitumbwi hii. Kwa hiyo mvuvi ambaye anataka kuchukua mitumbwi hii ni vyema akazidi kujiweka vizuri kiusalama.
Hiyo ina maana kuwa anatakiwa awe na koti la kujiokoa, kitu chochote ambacho kitaweza kumsaidia wakati wowote akiwa na tatizo kwenye maji, kwa sababu kama ikitokea hizi chupa zitaharibika akiwa ndani ya maji, basi walau atakuwa na kitu cha kumfanya aelee.
Licha ya kukusanya mamilioni ya chupa, Essome anasema bado kuna uchafu mwingi ambao unatupwa. Kwa hiyo timu yake imeweka mapipa ya taka kwenye mitaa mbalimbali kwa ajili ya wenyeji kutupa uchafu huo. Essome na timu yake ya watu wanaojitolea wana matumaini ya kuendelea kuifanyia maboresho zaidi mitumbi pamoja na mapipa ya taka yanayotengenezwa kwa kutumia chupa za plastiki. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Maelfu ya wanafunzi wamerudi shuleni kwa ajili ya masomo katika miji ya Shanghai na Beijing baada ya miezi kadhaa ya shule kufungwa, ikiwa ni mojawapo ya hatua zilizochukuliwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Idi Ligongo anaripoti kamili.
Shule zimefunguliwa tena nchini China baada ya kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona. Wanafunzi wanalazimika kuhudhuria masomo licha ya kuwepo hofu ya kuambukizwa virusi hivyo hatari. Liu Chengyu, mmoja wa maelfu ya wanafunzi wanaorejea shuleni katika miji ya Shanghai na Beijing, ana hofu kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo. Anaishi shule siku za masomo na kurudi nyumbani wikendi.
我不期待上学，是因为在家上网课多快乐啊！
Ni jambo zuri sana kusomea nyumbani kwa njia ya internet. Masomo kwa njia ya mtandao yanakupa wakati mzuri sana bila kizuizi chochote kuliko ukiwa darasani. Unaweza kukaa au kulala wakati unasoma na hata kukosa kujibu maswali ya mwalimu na ukatoa sababu ya kukosa internet. Lakini ukiwa darasani na wanafunzi wenzako, ni lazima uketi ilivyo desturi, uvae sare za shule na kujibu maswali ya mwalimu kila siku.
Wanafunzi hata hivyo wanasihi kwamba itachukua muda kwa maisha shuleni kurudi katika hali ya kawaida. Wanapimwa kiwango cha joto mwilini na kutakiwa kutosogeleana. Pia hawaruhusiwi kucheza pamoja. China inaripotiwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, lakini inaendelea kuchukua tahadhari ya hali ya juu ili kuzuia uwezekano wa kutokea maambukizi tena, huku kukiwepo na hofu ya maambukizi kutoka kwa watu wanaoingia nchini humo. Kuna ripoti za ongezeko la maambukizi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa China.
就是有点矛盾的，因为他去了之后，我是会轻松一点，但是
Nina mchanganyiko wa hisia. Nafurahia anaporudi shuleni kwa masomo, lakini pia wasiwasi kwamba kuna hatari kubwa ya kuambukizwa virusi. Sitaraji kwamba anastahili kwenda shule, lakini sio kwamba sitaki aende shuleni. Upande mmoja ni matarajio yangu kwamba aendelee kusoma vizuri jinsi ilivyokuwa awali, lakini pia nina hofu ya kupata maambukizi kutoka kwa wenzake kwa sababu janga hili halijamalizika.
Tangu Januari shule zimekuwa zikifungwa nchini China. Zimeanza kufunguliwa polepole, huku mji wa Wuhan ambao ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona ukitarajiwa kufungua shule kuanzia Mei 6. Wanafunzi katika mji huo watakuwa wakipimwa viwango vya joto kila siku kwenye mlango mkuu kabla ya kuingia shuleni. Wanafunzi watapewa app maalumu itakayoonyesha kiwango cha uwezekano kwa mtu kuambukizwa virusi vya korona. Wizara ya Afya ya China imesema baadhi ya shule zimeandaa majaribio maalum jinsi wanafunzi wanastahili kuhudhuria masomo darasani kabla ya kufungua shule. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Katika makala ya afya tunaangalia namna watu duniani kote wanavyohangaika kutafuta tiba dhidi ya virusi vya korona. Hali ya kukata tamaa ikichanganywa na imani kwa tiba za kiasili inawafanya watu kukimbilia kitu chochote ambacho kinaweza kuzuia maambukizi au kuponya virusi vya korona licha ya kuonywa na wanasayansi. Hadija Riami na taarifa zaidi.
Hebu ufikirie mwenyewe, umepimwa na umegundulika una virusi vya korona. Hapo ndipo unahangaika kutafuta tiba. Unaambiwa usiwe na shaka, kunywa mkojo wako. Tiba hiyo siyo ya kawaida kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni moja ya tiba nyingi zinazozungumziwa hii leo huko Afrika, ambapo watu maskini wanatafuta dawa za kuondoa virusi. Hali ya kukata tamaa ukichanganya na imani kwa tiba za kiasili inawahamasisha kukimbilia kitu chochote ambacho kinaelezewa kinaweza kuzuia au kuponya virusi vya korona. Licha ya maonyo makali ya kisayansi, Asambia, muuzaji wa dawa za mitishamba, anasema
Watu wanateseka na homa, kukohoa na magonjwa mengine ambayo wanashauriwa kunywa aina hizi za dawa za mitishamba kama vile Kongo bololo, lumbalumba, sisimba, sinki na nyinginezo. Zote hizi ni mchanganyiko wa mitishamba. Tunawashauri wachemshe ndani ya sufuria kubwa, na mara mchanganyiko ukiwa tayari wajifukize mvuke wa dawa hizo kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo mgonjwa atajisikia vizuri.
Za asili mbalimbali, kuanzia tangawizi na malimao mpaka magome ya miti pamoja na dawa nyingine za mitishamba kama zinavyopendekezwa na waganga wa kienyeji huko DRC, kama vile kunywa mkojo wako. Mganga wa kienyeji Beatrice Swamwilu anaelezea zaidi.
Kama mtu hawezi kupata suluhisho kwenye dawa za kizungu wakati huu, wanarejea kwenye dawa za asili, na hapo tutawaelekeza watumie dawa hizo na baadaye wanapona kutokana na dawa za asili.
Hata marais wameunga mkono jitihada hizi. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina wiki iliyopita alizindua mchanganyiko uliotengenezwa kwa kutumia mimea aina ya Artemisia ambao umethibitishwa katika kutibu malaria. Madai kama hayo yanasababisha maonyo kutoka kwa wanasayansi ambao wanasema hakuna tiba ya virusi vya korona na kutoa ushauri kwa majaribio ya kina yafanyike kuthibitisha ubora wake na usalama kwa mapendekezo ya tiba za mitishamba. Watu wanaomba tahadhari ichukuliwe ni pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO na Taasisi ya Kudhibiti Magonjwa Marekani CDC, ambao wanasema hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba tiba hizi mbadala zinaweza kuzuia au kutibu ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Radio Okapi ya Umoja Mataifa iliripoti mwezi uliopita kwamba watoto watatu huko DRC walikufa baada ya mama yao kuwapatia dawa ya mitishamba ambayo aliamini inazuia maambukizi ya virusi vya korona. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwisho wa Duniani Leo kwa leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kesho panapo majaliwa tutakutana papa hapa na habari zingine kama hizi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Usiku mwema.